Shukuru Mungu imeenda vizuri.
Ndio.
Imeenda vizuri na hata lile jambo ambalo nilikuwa nafuatilia limeenda vizuri pia.
Tunashukuru.
Yeah.
Tunashukuru.
Lakini pia naona pia kuna ugeni ambao unauona mbele ya macho yako.
Hata nami nilikuwa nataka nikuulize, nikaona ili tumalize hili kwanza, halafu kumbe nawe imekuwa vema.
Sasa anaitwa Zulfa.
Karibu bibi Zuri.
Asante baba.
Karibu sana.
Nimemkuta katika mazingira ya kutatanisha, kwa hiyo nimeona na kila sababu ya kumsaidia.
Talishi.
Yeah.
Alikuwa anapigwa au vijana, maana nanyi mkiona hivi vijana mnarundikana wanataka kumwadhibu.
Hapana. Nimemkuta amelala.
Amelala.
Lakini kulala kwake nimeona kuna mazingira fulani sio mazuri. Kwa mimi kama binadamu nimeona na kila sababu ya kumsaidia.
Sawa sawa.
Yeye ni mwanafunzi, alikuwa anasoma, lakini pia katika masomo yake kuna kitu ambacho alikutana nacho.
Kitu gani?
Alipata ujauzito.
Yaani sasa hivi ni mjamzito.
Ndio, ni mjamzito. Baada ya hapo wazazi wake wakamfukuza nyumbani. Na ujauzito wake jinsi alivyoupata,
Ndio.
amebakwa.
Alibakwa. Sasa wazee wenzangu nao wameshindwa kuwa na busara, mwisho matokeo ni kumfukuza.
Unajua kila mzazi ana mtazamo wake.
Ndio, lakini
Na wazazi siku zote wanatofautiana kwa kiasi kikubwa mno. Kwa baada ya hapo sasa ikabidi nikae naye sehemu nzuri ambayo naweza nikamsikiliza kwa namna moja au nyingine, ndo akanieleza kitu kama hicho.
umefanya vizuri mtoto wangu. Ndio.
Kwa ni mimi binafsi nimeona sina budi ya kuweza kumsaidia. Na pia nimefikiria kwa sababu hapa nyumbani tunaishi mimi na
Umefanya vizuri mtoto. Sawa kabisa. Bi Zulfa, karibu bibi.
Be.
Jisikie upo nyumbani.
Asante baba.
Chochote unachohitaji kufanya hapa fanya tu, hakina kizuizi. Hasa nina wajukuu hao wawili baba.
sawa sawa.
Uone. Karibu sana.
Asante.
Zulfa anaitwa Mzee Kigumba, babu yangu. Nampenda sana. Kwa hiyo unapokuwa mazingira haya, kuwa huru kabisa. Yaani jisikie uko nyumbani, usiwe na mawazo mengine yoyote yale ambayo yatakuweka katika mazingira magumu. Jiachie.
Umesikia bibi eh?
Sawa, nashukuru kwa kunisaidia. Asante sana kaka kwa kunisaidia.
Usijali. Jisikie uko nyumbani.
Na babu, nashukuru sana kwa kunipokea.
Usiwe na wasiwasi bibi. Hii nyumba yako sasa hivi. Mimi nimepata mke.
Sasa babu, hebu ngoja nimwelekeze sehemu ambayo atakuwa anapumzika yeye.
Zulfa, Ndio. Tena hilo ndio la muhimu maana.